Wakiwa mnajiandaa mnakuja hapa. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Ila leo hapa mbele kuna mambo. Lete. Tunapeleka huko. Ila hizi hela leo tunachangia. Tunajua walete. Tuimbe na tushangilie. Anthony. Tuimbe na tushangilie. Mzee amepiga magoti. Nayo hapa ipo. Haya, mkabidhi pale ili waone. Kwanza msikabidhi tu hivi, muongee. Mtakabidhi shilingi ngapi? Mnakabidhi shilingi ngapi? Nani anazungumza? Huyu? Au wewe baba? Zungumza huyu. Haya, karibu. Mnakabidhi shilingi ngapi? 800,000. 800,000 haitoshi. 800,000 kiukweli haitoshi. Kwa support niliyoiona hapa kwa 800,000 haitoshi. Eti jamani.
Lakini pia siwezi kuishia hapo tu, na hata kwa Mtakatifu Gervas huko ndio nilikuwa naona mimi mwenyewe kwa macho yangu, nilikuwa siambiwi. Unakuta inafika mahali mtu akimuona mlezi anaongea au mwalimu anakunja uso kabla hajasikia kwamba mtu anataka kuongea nini. Inafika mahali mtu akikuona hata kama mnakutana njiani anatafuta kwa kukimbilia aende wapi. Lakini sasa hiyo ni kazi ya utume, tuendelee kuvumiliana. Bila uvumilivu hatuwezi kwenda mahali popote. Yaani hakuna pa kwenda bila kuvumilia sana. Kwa hiyo nyote wageni waalikwa pamoja na waliowaalika, kwa ujumla wenu na washukuru sana, na washukuru sana sana. Endeleeni kufungamana, kushikamana hivyo hivyo. Kazi ya kwenda mbinguni sio nyepesi, ni ngumu sana. Hivyo kwa mshikamano huo tutafika tu. Sasa kati ya zoezi zima kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia, nina imani kwamba kwa nafsi ya mtu mmoja mmoja si rahisi kwamba alivyokuwa anafikiria ndio kitu kimeenda vile. Hapana, kwa sababu sisi ni binadamu. Kwa niaba ya yule unayefikiria kwamba ameenda tofauti na ulivyokuwa unadhani, mimi naomba radhi, utatusamehe kwa hilo. Unavyoniangalia mimi hapa, nisamehe kwa lile ambalo hukujisikia vizuri, kwa niaba ya yule au kwa niaba ya kikundi kile ambacho hakikuenda vizuri kama ulivyokuwa unataka kiende, au kama alikuongelea vibaya, alikujibu vibaya, vyovyote vile, kwa sababu kwenye umati huu huwa kunatokea mambo mengi, huwezi jua. Kama kuna mtu alikwazika kwa lolote, basi kwa niaba ya aliyemkwaza, mimi naomba radhi, nisamehe sana. Sawa jamani? Na pia niwatie moyo kwamba uwepo wenu hapa ni moja ya kutoka out. Kwa Kinyiha wanasema kutoka out, au sio? Kwa wale wenye magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, anapokuwa amekaa Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni peke yake, au kutoka alivyotoka kwenye misa kukaa peke yake, anakuwa na mawazo mengi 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 mengi. Unakuta kale ka ugonjwa fulani kale kanapanda, au sio? Kuwepo kwenu hapa nadhani kale ka ugonjwa mmekapunguza, kwa sababu kwenye shamra shamra hizi basi mtu huwezi ukawa na mawazo yale ya kupitiliza. Kwa hiyo mnapoalikwa sehemu kama hizi, basi mjisikie kwamba ni moja ya sehemu ya faraja ya kupunguza mawazo. Kwa hiyo tukizingatia hili, basi hatutapata shida. Hatuwezi tukapata shida, isipokuwa utakuwa ni mtu wa furaha siku zote. Na ninashauri kwamba hizi kwaya zote ambazo zilikuwepo, ambazo zipo leo hii, mungeweza kuunda ka grupu fulani hivi kama mawasiliano ya mara kwa mara, hata kunapokuwa na masuala mengine ambayo yanatokea huko, tusisite kukumbushana na kujulishana. Bahati mbaya nimepewa cheo ambacho kinanizidi uwezo. Sawa jamani? Hivi mnafikiri kweli kukaa hapa mbele peke yako hivi kweli kabisa kabisa, eh? Hamuoni kwamba nimepewa kazi ambayo ni nzito?
Ndio maana mara nyingine mkiona nimeongea na kuwa na kigugumizi ni kwa sababu ya hili. Peke yako meza yote hii, vinywaji vyote hivi kweli waliniwekea mimi peke yangu kweli? Mimi nina tumbo la namna gani? Kwa hiyo nilikuwa najisikia mara nyingine, lakini nasema hapana, kazi ya Mungu iko hivyo, haina namna, inabidi kuvumiliana nayo. Kwa hiyo mara nyingine wanasema mlezi. Sasa mlezi sio kwa ajili ya kwamba analea kwa kuwaletea hela mfukoni au kufanya nini, hapana. Mlezi anaweza kawa ni kwa ajili hata ya mawazo tu, sawa? Anaweza kawapa mawazo, alafu nyinyi mkatafutia hela kwa mawazo yake. Kwa hiyo ndio maana ulezi, sio kwamba ulezi ni lazima mtu ajalete hela mfukoni. Kwa ndio maana mara nyingine kwa hapa kwetu utaratibu uliobaki kufanyika ni kwamba mlezi anapokuwa mlezi, maana yake kwa zote wewe ni mlezi, sio? Si ndio au? Kwa hiyo unaweza kuwajibika kulingana na mahitaji ya wakati huo ya kwaya husika. Kwa siku usije ukaona nimesimama na Agnes ukaanza kusema yule si wa Gervas. Usije ukaona nimesimama na Bonaventure au tumesafiri na Bonaventure ama watakatifu wote ukaanza kushangaa. Ndio utume wetu unavyokwenda hivyo hivyo. Kwa hiyo